Unapata tabu sana kumfahamu mwenzako jinsi anavyokuchepukia, lakini unashindwa kujua ni namna gani ya kufahamu namna mwanaume au mwanamke anavyochepuka. Kazi yangu ni kukupa siri na elimu ili uweze kuwa na amani kwenye maisha yako, na hii ndo karama ambayo Mungu amenijalia kwa faida yako. Kazi ni kunitumia. Unanitumiaje kwa faida ya manufaa juu ya maisha yako? Naitwa Dedes, karibu. Tuzijue dalili za mwanamke mchepuko ama mwanaume mchepuko. Lakini leo tutadili zaidi na mwanamke mchepuko. Wakati mwingine watu huchepukiana, na hii ni kwa sababu watu hawanashindwa kujua njia za watu wanazopita kuchepuka. Leo nakupa mwanamke mchepuko anakuwaje? Cha kwanza kabisa, anakuwa na laini za simu zaidi ya moja mtandao mmoja. Ukimwona mwanamke ana laini ya simu mtandao mmoja zaidi ya moja, hiyo ni dalili ya kwanza ya mchepuko. Mwanamke mwenye simu iwe moja au mbili, kisha akawa na simu kadi zaidi ya moja za mtandao mmoja, huyo ni msaliti. Mfano, ana laini mbili za Tigo au Voda au Airtel na kadhalika. Ni kawaida ya wanawake wasaliti kukataa kuwagonganisha wanaume anaotaka kutoka nao, hivyo hii ni mbinu ya laini huwasaidia sana kutokuwagonganisha. Namba 2, kukupenda kuliko kupitiliza. Hapa nisieleweke vibaya, mwanamke anaweza kukupenda mapenzi ya dhati tu, ila unapaswa uyachunguze. Ukiona mwanamke amewekeza upendo mwingi sana, anajifanya kukujali sana, usibweteke kuwa unapendwa. Hii inaweza ikawa ni silaha ya kujilinda na maadui zake kuwagonganisha, yani mabebi zake kuto kuwagonganisha. So kuwa makini sana, fanya uchunguzi na sio kujisifu kwa wanaume wenzio kuwa unapendwa. Wanawake wana siri kubwa sana juu ya jambo hili. Simu kukatwa ghafla katika maongezi, hiyo ni ya tatu. Kama uko mbali na mpenzi wako halafu ana kawaida ya kukata simu ghafla kila mara muongeapo kwenye simu, na pengine baada ya hapo kupa visingizio vingi vya hapa na pale, fanya uchunguzi. Hii ni dalili ya usaliti. Nasisitiza, kama simu inakatwakatwa mara kwa mara, fanya uchunguzi, na hii ni dalili ya usaliti. Dalili ya nne, anakutoa kasoro nyingi sana kila siku. Mwanamke unapokuwa naye kimapenzi huwa anaona hakuna mwanaume mwingine kama wewe duniani, lakini unapoona anaanza kutoa kasoro kwa kila ufanyalo, kaa ukijua kuna mtu besti zaidi yako amesha kupiku. Fanya uchunguzi. Mfano, hiyo singlet vipi? Mbona shati kola chafu? Leo umevaaje? Mbona huja mechi? Hiyo si mbaya, si ununue nyingine na kadhalika. Ndugu yangu, ukiona hayo kuwa macho. Ya tano, sio siri bwana, wanawake wanapenda sana kuchati na waume zao, haswa hawa wasichana wa kidigitali. Mwanamke anayejibu okay, poa, sawa, vizuri kwa kila swali umuulizalo bila kurudisha swali kwako, huyu ni mwongo. Yupo mtu anayemjibu wa kirefu zaidi. Kuwa makini sana na fanya uchunguzi, utapata majibu. Namba 6, anadanganya mbele yako. Mwogope sana mwanamke anayeweza kumwambia uongo mtu mwingine mbele yako. Jua kuwa wewe anakudanganya zaidi ya hivyo. Huyo ni msaliti tu, hakuna namna nyingine, ni muongo na ni msaliti. Namba 7, anakwepa sana kukutambulisha kwa marafiki ama ndugu zake. Hili nalo ni jibu. Ukiona mwanamke anakwepa sana kukutambulisha kwa marafiki ama ndugu zake, jua huyo ameshawatambulisha wengi sana huko. Wewe utamfanya aonekane malaya tu, tena asiyekuwa na maana. Ndugu yangu, chukua tahadhari. Namba 8, ukijiangalia huoni sababu ya wewe kukuganda. Nikwambie kitu, hakuna mwanamke yoyote duniani ambaye ameumbwa kuwa na mwanaume for nothing, never. Kama uko na mwanamke unahisi si wa level yako na anakupenda sana, pengine anakuhonga wewe, huna msaada wowote kwake, huyo yupo hapo kwako kwa kazi maalum. Yupo anayemhudumia, yupo anayemthamini. Huenda ukawa wewe ndo unayependwa sana, lakini anakuhakikishia kuwa hauko peke yako. Anajiamini sana katika mambo yake. Hiyo nayo ni ya 9. Sometimes unamwona kama hahofii sana kukupoteza, hahofii matokeo mabaya ya jambo mnalotaka kulifanya, hahofii chochote juu yako, anakuona wewe ni wake tu. Huyu ana mambo mengi sana, mchunguze. La mwisho, namaanisha la 10, ukiona mwanamke ana namba nyingi kwenye simu yake zimeseviwa kwa majina ya kike, kuwa makini sana katika hili. Kama kila namba inayopigwa imeandikwa Kathe au Joy, Aisha, Mariam, Sophie, Zai na kadhalika, kuwa makini sana. Miongoni mwa hayo majina ni wanaume. Fanya uchunguzi na pengine huenda ukabahatika kusoma SMS kutoka kwa Joyce akilalamikia kwa nini upokee simu zake.
Upofu wa mapenzi ukakufanya uende kuamini huyo ni mwanamke mwenziwe. Si kweli, wanawake hawabembelezani kiasi hicho na wala hawapigiani simu mara nyingi hivyo. Kuwa makini. Zipo dalili nyingine nyingi, lakini kwa sasa zielewe na uzifanyie kazi hizi. Kwa hakika utanishukuru Dedes. E bwana, mimi naitwa Dedes. Jifunze nami kwa elimu hii ya mahusiano. Mlete mwanao kwenye taasisi yangu ya Good Heart Foundation, atajifunza mengi sana kabla ndoa yako na mengi ataelimika. Asante.